Leo ni sikukuu ya wakulima nchini Tanzania, tarehe 8 mwezi wa 8, yani sikukuu ya nane nane. Ndivyo basi na sisi tunavyokukaribisha kwenye kipindi hichi, kipindi maalumu, kipindi ambacho kinakuletea maonyesho ya nane nane, maonyesho ambayo yalianza pale tarehe 1 lakini yatafungwa tarehe 10, lakini nane nane yenyewe hasa ni leo ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Kassim yupo kwenye viwanja hivi vya Nyakabindi kwa ajili ya kuweza kuyafunga. Lakini kama ambavyo unafahamu, serikali imetoa siku mbili mbele, yani tarehe 9 na tarehe 10 ndo maonyesho yatakuwa yamekwisha kabisa. Sisi Ndalini Media Solution tunaendelea basi kukuletea mfululizo wa vipindi ambavyo tulianza tangia maonyesho yalipofunguliwa na tutakuwepo mpaka pale tarehe 10 ambapo maonyesho haya yatafungwa rasmi. Jina langu naitwa Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution. Basi nikukaribishe basi na wewe uweze kushiriki kupitia kipindi hichi maalum kabisa, kipindi cha nane nane Special. Karibu. Mtazamaji, basi hivi sasa tumefika sehemu ambapo kuna banda la wakala wa nishati vijijini, yani REA. Kama ambavyo unafahamu kwamba hawa wanasaidia nishati kuweza kufika vijijini, lakini sio wao tu peke yao, wanakuwa wanasaidia taasisi au makampuni mbalimbali ambayo yanajikita katika kupeleka nishati pembezoni au sehemu ambapo nishati imekosekana. Na kukaribisha basi uweze kwenda kumsikiliza mwenyekiti wa bodi ambaye yeye ameambatana na mjumbe wa bodi, lakini vile vile pia utaenda kumsikiliza mkurugenzi wa huduma za ufundi wa REA. Basi nikukaribishe, kaa uweze kuwasikiliza.
Kama mnavyofahamu, tuko kwenye maonesho ya nane nane mwaka huu, na kauli mbinu iliyotolewa na wizara husika kwa maana ya serikali ni kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi, chagua viongozi bora. Sasa ni nini wakala wa nishati vijijini amefanya na anaendelea kufanya katika kutimiza azma ya serikali kuhusiana na kauli mbiu iliyowekwa hapo? Sisi kama wakala wa nishati vijijini kisheria tumepangiwa kuhakikisha kwamba vijiji vyote na vitongoji vyote kwa maana ya makazi nje ya miji yanapata huduma ya umeme kwa ajili ya kubadilisha maisha ya wananchi, kwa ajili ya kubadilisha vipato vya wananchi na kwa ajili ya kuleta maendeleo ya aina nyingine mbalimbali. Mpaka sasa hivi ni zaidi ya vijiji 9,000 tumeshavifikia, ni kama 9,500 kwa sasa hivi, na tunaelekea kuwa vijiji karibu 10,000 ndani ya muda mfupi ujao. Na azima yetu ni kwamba kufikia tarehe 30 mwezi Juni mwaka kesho, vijiji vyote Tanzania tutakuwa vimefikiwa na nishati ya umeme. Na kwa hivyo kuanzia tarehe 1 Julai mwaka kesho, kwa maana 2021, tutaanza kuvifikia vitongoji, kwa sababu kwa sasa hivi baadhi ya vitongoji tayari vilishafikiwa na nishati ya umeme na baadhi havijafikiwa. Lakini pia mandate yetu imeongezwa baada ya serikali kusema kwamba kuna maeneo ambayo ni ya mijini lakini bado yanafanana na vijiji. Kuna miradi mbalimbali imeanzishwa, mojawapo ukiitwa peri-urban, yani mradi ambao unafikia maeneo ambayo yanafanana na vijiji japo yako mjini. Lakini kuna maeneo mengine mbalimbali ya viwanda hivyo ambavyo viko vijijini navyo vinafikiwa na sisi. Sasa kama sehemu ya kauli mbiu ya mwaka huu tumeweza kutekeleza hayo kupitia huduma zetu mbalimbali. Kwenye eneo la kilimo tumepeleka miundombinu kwenye mashamba. Kwa mfano kule Sumbawanga tumepeleka maeneo mbalimbali ya wakulima ambao wanafanya irrigation. Kwa hivyo umwagiliaji unakuwa rahisi kwa sasa, kwa hivyo wanaweza kuzalisha mazao mara mbili kwa mwaka badala ya mara moja. Pia kwenye upande wa mifugo tumeanzisha miradi ya inaitwa biogas. Biogas kwa maana ya kwamba tumepeleka utaalamu na vifaa kwa ajili ya wale watu ambao ni wafugaji kwenye magereza na maeneo mengine ambako sasa wanaweza kupata nishati ya umeme kupitia vinyesi vya wanyama. Lakini pia ina stimulate maendeleo mengine ya kilimo pia, kwa sababu nishati hiyo hiyo kwenye magereza, manake wafungwa wanaweza kutengeneza bustani yao wakamwagilia kupitia sprinklers ambazo zinaendeshwa na umeme na lakini pia kuna wavuvi.
Wavuvi wanaweza sasa wakishavua wanaweza kuhifadhi hizi product zao, mazao yao ya baharini au ya majini kwenye majokofu makubwa ambayo wanaweza kuyapata kirahisi kwa sababu nishati imeingia mpaka maeneo hayo huko. Lakini pia kwa maeneo mengine ya kawaida ya vijijini, kina mama wameanzisha salon, wanaweza sasa kupika kutumia umeme. Kuna kazi za foundry works, kuunganisha vyuma, mashine za kusaga na kukoboa na huduma nyingine mbalimbali ambazo zimesaidia sana kubadilisha maisha ya kawaida ya watu. Na kupitia hivyo, maanake kauli mbiu hii ya maendeleo katika kilimo, mifugo na uvuvi kama sehemu ya kubadilisha maisha ya wananchi imewezekana. Kwa sasa hivi tuko hapa Simiyu kama sehemu ya uhamasishaji kwa ajili ya watu kuchangamkia fursa ambayo serikali imeitoa kwa ajili ya kupeleka nishati vijijini ili watu wabadilike. Kuna maeneo kwa mfano kuna kilimo cha tumbaku kule kwetu Tabora na maeneo mengine ambako tunapeleka nishati hii kwa wakulima ili sasa waache kutumia kwenye bana zao zile, waache kutumia kuni au mkaa, badala yake waanze kukausha zile tumbaku kwa kutumia umeme ambako ni rahisi kuadjust hata joto temperature kwa uhakika na bila kuharibu mazingira. Lakini zaidi tunapenda kutoa wito kwa watu wote kwamba hasa wale walioko vijijini, nafasi ambayo Mheshimiwa Rais ametoa ya kulipia kuunganishiwa kwa shilingi 27,000 peke yake waitumie. Na kipindi hiki kizuri kwa maeneo haya huku ya Simiyu na kanda ya Ziwa ni kipindi sasa cha mavuno, wameuza na wana hela ya kutosha. Kwenye mashule mpaka vijijini tumeunganisha nishati za umeme. Kwa hivyo wanafunzi sasa wanaweza kusoma na kufanya preparation hata usiku bila tatizo lolote. Lakini pia tumepeleka huduma hii kwenye zahanati, hospitali, vituo vya afya, maeneo ya kuabudia, misikiti na makanisa.
Kwa majina naitwa Francis Songela, ni mhandisi lakini mjumbe wa bodi ya Wakala wa Nishati Vijijini, yani REA. Kama mnavyojua kwamba jukumu la Wakala wa Nishati Vijijini REA ni kupeleka nishati ya umeme vijijini. Sasa hii nishati inawezekana kama nishati kwa ajili ya kupikia, inawezekana kama nishati kwa ajili ya taa, hali kadhalika kwenye mambo mbali na sekta zingine inagusa vile vile. Sasa kwa mfano kwenye swala zima la umeme, labda nizungumzie hapo. Kwenye swala zima la umeme ni kwamba REA inapeleka umeme vijijini kwa njia kuu mbili. Njia ya kwanza ni kutanua miundombinu ya TANESCO kwa maana umeme wa gridi uweze kufika maeneo ya vijijini, lakini pia tuna wafadhili wajasiriamali wadogo wadogo, wawekezaji wadogo wadogo kwa ajili ya kuzalisha umeme kwa kutumia nishati jadidifu, ambao pia wanatusaidia kwenye maeneo ambayo gridi haiwezi kufika kupeleka umeme. Kwa hiyo kwa maana kwamba karibu kila mwananchi aweze kupata umeme, aidha umeme ambao ni wa TANESCO au umeme ambao wanaozalisha wao wenyewe. Sasa nia kubwa kwamba tunapopeleka umeme vijijini, sisi kama bodi ya Wakala wa Nishati Vijijini tunapenda tuone umeme utumike zaidi ya kuwasha taa tu. Kama alivyosema mwenyekiti ni kwamba tunajaribu kuangalia kwamba kwanza tumefikisha miundombinu pale, watu wengi waunganishwe na huo umeme, lakini umeme uwe ni fursa ya ajira pia na biashara kwa wananchi wa kijijini. Kwa hiyo ina maana inatoa nafasi kwa kina mama, vijana kushiriki katika kubuni biashara mbalimbali ambazo zitatumia umeme ambazo bila umeme zisingeweza kuwepo. Amezungumzia kwa mfano usindikaji wa vyakula, mashine kwa ajili ya kuchomelea maeneo ya vijijini. Tumeweza kuona jinsi gani ambazo zinaweza kuhifadhi samaki ambayo inaendana sambamba na ujumbe wa mwaka huu wa maonyesho ya Nane Nane kwenye sekta ya kilimo, uvuvi na mifugo. Kwa hiyo ukiangalia yote hayo yanagusa moja kwa moja umeme na inatoa fursa kwa wananchi wa kijijini kuweza kubuni shughuli za kiuchumi ambazo zitaongeza kipato lakini pia na kuongeza ajira. Kwa sisi tunachojaribu kuangalia kwa sasa hivi, baada kama nilivyosema kwamba tutegemea muda sio mrefu vijiji vingi vitakuwa vimeunganishwa. Kwa kazi kubwa itakuwa ni kuhamasisha kwanza watu waweze kuunganishwa kwenye huo umeme kwa sababu umefika, lakini pia na kuwa na shughuli mbalimbali za kujiongezea kipato. Asanteni.
Majina naitwa Mhandisi Jones Olotu, ni mkurugenzi wa huduma za ufundi wa Wakala wa Nishati Vijijini. Labda kwa ufupi tu nieleze Wakala wa Nishati Vijijini umeanzaanzaje na nini majukumu yake.
Tumeanzishwa kwa sheria namba 8 ya mwaka 2005 nishati vijijini, na tumeanza kazi rasmi tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2007, ambako tulipewa jukumu la kuhakikisha kwamba tunapeleka nishati bora kwenye vijiji vyote Tanzania bara. Na hii ni nishati ya umeme na nishati kwa ajili ya kupikia. Lakini wakati tunaanza kazi ilikuwa ni jumla ya vijiji 506 tu vina umeme, na hii ni mwaka 2007. Kwa hiyo tulianza kutekeleza miradi ya kipaumbele ya kiserikali ambayo ilihusisha miradi ya kupeleka umeme kwenye makao makuu ya wilaya zote, lakini pia wananchi na vijiji ambavyo viko katika along the lines ambazo tunazijenga kufika kwenye makao hayo makuu. Lakini pia kulikuwa na maombi ambayo wananchi waliomba vijijini wakapeleka TANESCO kwa ajili ya kupelekea umeme. Hayo nayo tuliyachukua tukayapatia fedha tukampatia TANESCO akayapelekea umeme. Baada ya kuona maombi ni mengi sana, tuliamua kukusanya miradi kwa mafungu. Kwa hiyo tukatengeneza mradi wa Turnkey ambayo sasa inakuwa ni miradi mikubwa, tunawanunua kandarasi wanaijenga wanatukabidhi. Tulianza na Turnkey Phase 1 ambayo ilitengenezwa kati ya miaka 2010 na 2012, ikawa ni successful na ilikuwa kwenye mikoa 16. Baada ya kukamilisha hiyo, na hiyo ilihusisha kupeleka umeme kwenye vijiji 234 na wateja 26,000 na wote waliungwa. Tukaja kwenye mradi wa pili ambao ni Turnkey Phase 2 ulioanza mwaka 2013 mpaka 2016, ambako na wenyewe ulienda kwenye vijiji 2948 na wateja 250,000. Kwa hiyo mradi huu nao ulikuwa ni ulitekelezwa vizuri na ukakamilika, na tukaja kwenye mradi mwingine mkubwa tena wa Turnkey Phase 3. Sasa lengo hili lote kupeleka miradi yote hii ni kuhakikisha kwamba tunapeleka umeme kwenye vijiji vyote Tanzania bara, na Tanzania bara ina vijiji 12,268, na kwa kipindi chote hicho toka wakala umeanzishwa mpaka sasa hivi tumepeleka umeme kwenye jumla ya vijiji 9402. Kwa hiyo unaweza kuona tofauti kati ya wakati tumeanza 506 mpaka sasa hivi 9402, ni vijiji vingi sana ambavyo tumepelekea umeme, na vimebaki kidogo tu, maana tunakwenda kumalizia 12,268, na tayari vijiji ambavyo vimebakia takriban 3400 tunavipelekea umeme kwenye mradi ambao tumeshautangaza tayari, mradi wa REA 3 round 2 ambao sasa hivi uko kwenye hatua ya kufanyia tathmini ili kupata kandarasi, na tunategemea tarehe 20 mwezi wa 8 tunaweza kupata kandarasi kama kila kitu kitakuwa sawa, na hawa watakwenda kumalizia vijiji vyote. Kwa hiyo ikifika mwezi wa 6 mwaka kesho, maana mradi utatekelezwa kipindi cha miezi 12. Kwa hiyo mwezi wa 6 mwaka kesho au mwezi wa 9 tutakwenda kumaliza vijiji vyote Tanzania bara, na tukishamaliza hapo sasa, maana yake tutakuwa tumefika 100% ya vijiji vyote ambavyo vina umeme Tanzania bara. Tutaanza kurudi kwenye vitongoji, kwa sababu tuna jumla ya vitongoji 64,594, lakini kati ya hivyo ni vitongoji 30,000 tu na 250 ambavyo vina umeme. Kwa hivyo vilivyobaki tunakwenda kupambana navyo kuhakikisha kwamba tunapelekea umeme vyote, na malengo ya serikali ni kufikia mwaka 2030 wananchi wote Tanzania bara wanafikiwa na huduma za umeme. Lakini sisi 2021 vijiji vyote tunavipatia umeme, na baada ya hapo tunapambana na vitongoji. Kwa hiyo kwa malengo ambayo tumewekewa, tulipaswa kufikia 50% ya wananchi vijijini ambao wanafikiwa na shughuli na huduma za umeme kwa mwaka 2020, lakini kwa tathmini ambayo tumeifanya mwaka 2020 tumefikia 70%. Kwa hiyo tumeivuka ile lengo la pale. Tumepewa lengo jingine kufikia 75% ikifika 2025, lakini kwa sababu 2020 tumefika 70%, tukifika 2025 sisi tuna malengo yetu kwamba tufike 100% sio 75 tena. Na hilo linawezekana. Tukiangalia dada miradi ambayo tunayo na kasi tunakwenda nayo na namna ambavyo serikali inatusupport kwa maana ya kutupatia fedha, lakini pia na support ambayo tunaipata kutoka Mheshimiwa Rais mwenyewe, tuna uwezo wa kufikia malengo yetu kwa mwaka 2025, na tunaendelea kupambana kwa kushirikiana na Wizara ya Nishati, na tunashukuru sana Wizara ya Nishati kwa sababu wanatusupport sana, lakini hasa Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu ambao wao karibu kila siku wako kwenye usimamizi wa miradi yetu na kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu yetu kwa mujibu ambao wa malengo ambayo tumeyaweka. Kwa hiyo tuna uhakika malengo yetu yote tutafikia kwa wakati, lakini pia tutaisaidia sekta nyingine hasa za kilimo ili kuweza kufikia malengo yao pia. Ukiangalia theme ya maonyesho haya, uvuvi, kilimo na uongozi bora, sisi wenzetu wa Wizara ya Nishati, Wizara ya Uvuvi wanategemea kwa asilimia kubwa sana, na kilimo pia wanategemea kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu mashamba mengi ambayo yako vijijini huko siku hizi hawalimi kwa kutegemea mvua za msimu. Tunapeleka mifumo ya umwagiliaji maji kupitia umeme kwenye maeneo vijijini. Kwa hiyo unakuta mahindi, mboga mboga na zilima kwa kutumia kilimo cha umwagiliaji, lakini pia kwenye ufugaji wanatumia ufugaji wa kisasa sasa hivi maeneo mengi sana vijijini. Kwa hiyo kwenye vijiji ambavyo tushapelekea umeme na tumeshafanya impact assessment, unakuta kwamba maisha ya watu yanabadilika sana. Kuna vikundi vya wafugaji, kuna vikundi vya wakulima ambao wote hawa wanatumia nishati ya umeme ambayo tumewapelekea. Lakini pia hata ufaulu kwenye mashule.
Shule nyingi tumepeleka umeme kwenye taasisi takriban 22,500 mpaka sasa hivi. Na taasisi hizi ni za elimu, taasisi za afya na kwenye visima vya maji. Kwa hiyo unakuta kwenye taasisi ya elimu impact ambayo tunaiona ni wanafunzi wanafaulu kwa kiwango cha juu, kwa hiyo ufaulu unaongezeka. Lakini pia kwenye taasisi za afya tunaona namna ambavyo tunawezesha mazingira mazuri ya utendaji kazi kwenye vituo vya afya na dispensaries, lakini pia uhai wa maisha kina mama na watoto sasa hizi unakuwa unaimarika kwa sababu huduma zote za muhimu zipo. Kuna baadhi ya maeneo ambako wananchi wanaambiwa wakitaka kwenda kujifungua ni lazima uende na mafuta ya taa, uende na tochi. Siku hizi hakuna tena. Kwa hiyo ikitokea usiku hakuna shida yoyote, maana umeme unakuwa upo. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho serikali inataka kiwe kama vile ambavyo imepanga kinakuwa, na sisi kwa upande wetu kama taasisi ya nishati, wakala wa nishati vijijini, tunatekeleza majukumu yetu, na lengo hasa ni kwamba majukumu ambayo tunatekeleza sisi kimsingi yanakwenda kumwezesha Mheshimiwa Rais kufikia malengo yake ambayo ameyaweka. Anataka nchi iwe ni serikali ya viwanda, na sisi tunawezesha kwa kufanya majukumu yetu, kwa maana kupeleka umeme katika kila eneo ambalo kuna uwezeshaji wa wananchi kuweka viwanda, kuna uwezeshaji wa wananchi kuweka shughuli za kilimo, ili na wao waweze kuinua kipato chao ili kuweza kufikisha malengo ya Mheshimiwa Rais yanakamilika kwa wakati.
Kwa majina naitwa Swaumu Mohamed, ni mfanyakazi kutoka kampuni ya Qwihaya General Enterprises. Kampuni yetu ina viwanda vitatu. Kiwanda cha kwanza kinapatikana Mafinga, kiwanda kingine kipo Njombe, kingine kipo Kigoma. Pia tuna kiwanda ambacho kipo karibuni kufunguliwa, kipo Kibaha. Kampuni yetu inajihusisha na uzalishaji wa nguzo za umeme na bidhaa nyingine kama vile plywood, kuna hardboards, kuna fencing poles na kuna ceiling boards. Pia kampuni yetu inanunua miti ya kutengenezea nguzo kutoka kwenye mashamba ya serikali na mashamba binafsi. Hivyo kwa wale wananchi ambao wamepanda miti ya mikaratusi, tunaweza kuwatangazia fursa za ajira kwamba waweze kutuuzia ile miti, na hata kama hauna shamba, kuna plots nyingi sana za kiserikali ambazo wanauza miti ya mikaratusi. Kwa hiyo unaweza ukaenda kununua kule miti, alafu baada ya hapo ukaja ukatuuzia sisi.
Naitwa Nasibu Makasi, ni injinia katika kiwanda cha uzalishaji mita Baobab Energy System. Kiwanda chetu kinadili na kusambaza mita katika miradi ya REA na TANESCO. Ni local industry ambao ni muungano wa kampuni mbili, EDMI Singapore na Confix and Engineering Tanzania. Kwa hiyo tuna support miradi mbalimbali ya REA na TANESCO.
Mimi kwa jina naitwa Frederick Rogasian, ni mwakilishi wa mauzo wa kampuni ya Oryx Gas kwa mkoa wa Shinyanga na Simiyu. Katika kipindi hiki cha maonyesho ya Nane Nane tuko katika banda hili la REA ambao ni wadau wetu katika ku-advocate masuala ya nishati iliyo safi na salama. Kwa hiyo sisi tuko hapa na pia sisi katika maonyesho haya tuna banda letu la Oryx Gas ambalo linapatikana, ambao wateja wanafika katika banda letu na kupata bidhaa yetu kwa bei ya promotion kabisa, ambapo kwa mtungi mdogo tunauza kwa shilingi 35,000 tu na mtungi mkubwa tunauza kwa shilingi 170,000 ambao unakuwa ni complete pamoja na mtungi wa kilo 15 pamoja na jiko lake la kioo la plate mbili. Na katika kufanya kwamba tunaenda na kauli mbiu ya mwaka huu, sisi tuko hapa katika kuhakikisha tunaifikia jamii kwa ukaribu kabisa na kuweza kuihimiza na kuifundisha jamii kuhusu matumizi sahihi ya nishati salama na iliyo safi. Kwa hiyo tuko hapa tunaelekeza wananchi ni namna gani wanaweza wakaepukana na matumizi na uharibifu wa mazingira kwa kutumia kuni na mkaa, na badala yake watumie nishati ya gesi ambayo ni safi na salama. Kwa hiyo kwa kutumia gesi wana uwezo, kwa mfano wakulima kufanya shughuli zao, kwa mfano labda kwa wafugaji kuchemsha maziwa, kwa kina mama wajasiriamali katika shughuli zao ndogo ndogo kwa kupika kwa kutumia mitungi yetu. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha kwamba jamii inapata bidhaa yetu kwa bei ya promotion ambayo ni bei ya mwananchi, bei ya chini kabisa, na wananchi wamekuwa wakifika katika banda letu la Oryx, lakini pia katika banda hili la REA ambao ni wadau wetu kuhakikisha kwamba wanapata bidhaa yao nzuri kabisa ya Oryx Gas.
Naitwa Gideon Gervas, natokea kampuni ya Simsola ambayo nafikiri ndio iko hapa kwenye maonyesho ikishirikiana na REA. Lengo la kuja hapa ni kutoa elimu kwa wakulima ambao wanafanya kilimo cha umwagiliaji katika zana za umwagiliaji. Kimsingi tumekuja na pampu ambazo ziko hapa zinatumia sola. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kwa wakulima wale wadogo wadogo kuweza kupata kipato kwa kutumia pampu za sola. Na kimsingi tumezileta hapa kwa lengo moja tu, kuwasaidia waepukane na zile gharama ambazo wamekuwa wakikumbana nazo au usumbufu ule wa kuchota maji kwa vikapu au kumwagilia Mashamba yao kwa kutumia zile pampu za mafuta, waachane na usumbufu, wahamie kwenye sola sasa hivi. Na lengo letu sisi tumemtarget yule mkulima mdogo ambaye at least ana ekari moja ambaye anaweza kupata hii pampu ya sola akamwagilia shamba lake kwa gharama nafuu zaidi. Kuanzia milioni 1 anapata pampu, anamwagilia shamba lake, na lakini kama anakuwa hana cash anaweza akakopa, tunampatia fursa ya kukopa, anakuwa anafanya marejesho kidogo kidogo kwa kianzio cha shilingi 250,000, afu malipo ya mwezi ni shilingi 50,000 50. Kwa hiyo kwanza nawashukuru sana wakulima wengi wameweza kufika kwenye banda hili na kuweza kujionea hii teknolojia, na wengi wameweza kuikubali kwa sababu wameona jinsi gani ambayo itaweza kuwasaidia. Na mpaka sasa hivi tunao wakulima wengi wadogo wadogo ambao wamekuwa tayari kwa mwitikio huu kubadilika kuhamia kwenye teknolojia ya kisasa zaidi. Labda niwakumbushe wale ambao watakuwa wanahitaji tena huduma hizi, ni muhimu kuwasiliana na sisi watu wa Simusolar waweze kupata pampu hizi kwa bei nafuu zaidi. Na napendekeza kama wangekuwa labda ambao wako mbali, tuna matawi mbalimbali nchi nzima, tuko Dar es Salaam, tuko Mwanza, tuko Mara, mikoa yote tunapatikana pia. Lakini wasisite kutufikia kwenye ofisi zetu pale kwa maelezo mengi zaidi.